Shalom, shalom, mwana wa Mungu aliye hai, ninakusalimu katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Naitwa Apostle Simon Douglas Mayowa. Ni kipindi kizuri na kuletea habari ya ufalme wa Mungu. Nataka kuzungumza habari ya kichwa cha neno nasema kwamba usiruhusu au usikubali kukatishwa tamaa njiani. Tunaweza kusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 mstari wa 20, tunamuona Yusufu. Yusufu hakukatishwa tamaa, pamoja alikutana na vita kubwa juu ya familia yake, lakini hakukatishwa tamaa. Kwa nini? Ni kwa sababu kulikuwa na jambo ndani yake au kulikuwa na msukumo wa kile ambacho alikuwa amekibeba. Watu wengi leo wanakatishwa tamaa wanapokutana na vita, wanapokutana na magumu, wanaishia njiani. Lakini nataka nikutie moyo pale ulipo, lolote ambao unaweza kukutana nalo leo lisikukatishe tamaa, lisizuie maono yako yale ambayo unaweza kuyaona leo mbele, kwa sababu Yusufu angekatishwa tamaa manake asingefikia kiwango cha waziri mkuu. Kwa hiyo kuna wakati ambao unaweza kupitia leo, hata iwe ni mgumu au ni kiasi gani au ni nyakati gani, lakini hapo ulipo, hebu simama na ujitie moyo kwamba kile ambacho kiko ndani yako lazima kitimie. Lazima ujitie moyo, ujitie bidii kupitia hicho lazima ufike mahali ambako unataka. Tunaweza kuona kwamba Yusufu hakuchoka. Watu wengi leo wanachoka wanapofikia mahali fulani pagumu, wanaishia njiani na maono yao yanaishia njiani. Lakini nataka nikutie moyo mwana wa Mungu, wewe ambaye unapitia mahali fulani pazito pagumu, huelewi kwamba naweza nikavuka au nikafanyeje, lakini nataka nikutie moyo kwamba simama katika imani, muamini Yesu Kristo na hilo ambalo unaliona, Mungu anakwenda kukushindia. Bwana anakwenda kwa upande wako na ushindi wako unakaribia. Nafasi ulionayo usiiachie hata kidogo, kwa sababu Yusufu hakutaka kuachia. Pamoja na vita, walipanga njama ya kumuua. Kumbuka kwamba kuna watu wengi wanapoona unafanikiwa wanaanza kuinua vita, wanaanza kupigana na wewe. Usiruhusu mlango wote, hata kama wengine watainuka kupigana na wewe, najua ya kwamba utashinda na utafika mahali ambako Mungu anataka ufike. Watu wengi wanakatishwa tamaa. Jaribu lolote au changamoto yote isikukatishe tamaa, isikurudishe nyuma ili wewe kushindwa au usirudi nyuma kwa sababu ya hicho unachokutana nacho. Hilo ni daraja na ni level ya kwenda eneo lingine la utukufu na la ushindi. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ambao unapitia kwenye ndoa, kwenye magonjwa, kwenye mateso, changamoto yote kazini kwako, mahali popote pale, kazana, simamisha imani na utavuka na utashinda na utamwona Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Ninakutia moyo, acha kurudi nyuma, simama mbele zaidi, mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, nitie nguvu katika jaribu hili. Tunaona Yusufu akajitia nguvu yeye mwenyewe, na katikati ya kujitia nguvu na kujitia moyo, Yusufu alishinda. Atangaza kwa jina la Yesu, hapo ulipo lazima ushinde vita yoyote ile, utashinda kwa jina la Yesu ukisimamisha ile imani. Usiogope kupita kwenye magumu. Magumu ni daraja lako la kwenda level nyingine, la kwenda ng'ambo ya utukufu wako. Kwa hiyo usiogope kupita kwenye magumu, usiogope kupita kwenye changamoto, maana hilo ni daraja. Tunaweza kuona kina Yusufu alipelekwa mpaka gerezani, lakini ilikuwa ni chanzo cha hatua yake kwenda kwenye hatima ya maisha yake. Kwa hiyo usiogope wala kurudisha hatua zako nyuma. Muamini Yesu kwamba hapa nitashinda. Hata kama unaumwa, una mateso, una magonjwa. Watu wengi huwa wanapoteza imani wanapopitia changamoto, wanapopitia magumu, huwa wanapoteza imani. Lakini nataka nikutie moyo wewe ambaye unapitia changamoto yote ile, usipoteze imani yako. Katikati ya hicho ambacho unakiona, ushindi upo na utashinda. Kama ni ugonjwa utapokea uponyaji, kama ni jambo lote, ni kazini, ni kuolewa, ni uchumba, ukisimama zaidi katikati ya ile imani yako utashinda. Maana tunaweza kuona kwamba imani inafanya kazi mahali ambako ni pagumu hapawezekani. Imani huwa inafanya njia na inafanya muujiza. Kwa hiyo ninasema na wewe ambaye umekata tamaa, umechoka, usichoke kuanzia leo. Lazima maono yako yatimie. Jitie moyo hapo ulipo na utashinda hiyo vita. Kuanzia leo nataka nikutie moyo. Jaribu kikwazo, iwe ndugu zako wanapigana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ndugu wa Yusufu alipoona Yusufu anainuka, wakaanza kupigana, wakapanga njama ya kutaka kumuua Yusufu ili kupoteza maono yake. Na hata wewe uliko hapo, kuna watu wanapoona unafanikiwa, unaanza kuinuka, kuna watu wanapanga njama ili wakumalize, ili wakurudishe nyuma. Usiogope hiyo vita ambao unaiona iko mbele, ni kwa sababu ya mafanikio, ni kwa sababu ya kile ambacho umekibeba. Nataka nikutie moyo kwamba Usikatishwe tamaa na chochote, kelele yoyote ile, kelele ya adui, vita yote, iwe ni familia yako, iwe ni chochote kile, kisikukatisha tamaa, maana ushindi wako unakaribia kuanzia sasa. Ninakutia moyo, inuka. Kama ulikuwa umelala, umekaa chini, inuka, maana ushindi wako unakaribia, uponyaji wako unakaribia. Shida yako Mungu amekwenda kusimama sasa, anakwenda kuitatua, anakwenda kuleta majibu katikati ya hicho. Ninakubariki sana, ninakuombea neema Bwana, na kuombea ushindi kuanzia sasa. Acha kurudi nyuma, inuka, ujitie moyo, ushindi wako umekaribia, kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.